Ni kitu ambacho nimekutana nacho katika ukaguzi wangu wa ilani. Nataka niongee kikubwa zaidi ni kwamba ni unyonge wa kamati ya siasa za kata katika kusimamia miradi yenu. Yaani mliokuwa wengi mnaogopa kuhoji maswali au hampewi ushirikiano na watu ambao wako site, mkiambiwa mnaonekana kwamba nyinyi hamna maana. Lakini nataka niwaambie kamati ya siasa ya kata ina kila sababu ya kuhoji kila hatua ambayo mradi unafanyika kwenye kata zenu. Na kama mtagundua mahali hampewi ushirikiano, msisite kuja kutuambia na sisi tutawaambia, kwa sababu kama mtu atoe ushirikiano kwenye kata, iko siku hatatoa ushirikiano kwetu sisi wilaya, iko siku hatatoa ushirikiano hata mkoa. Ataona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wetu ndio mwisho na hana nafasi ya kusimamia miradi, wenye nafasi ni sisi CCM oyee. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuipendelea sana Kyela. Tumepata miradi mingi ya kimkakati, miradi mingi ya maelekezo, lakini yote imekuwa imetekelezwa kwa asilimia kubwa. Lakini bila kumshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye ndio midomeni wetu, anayesimamia hizi shughuli zote, kwa sababu yeye anakuwa bungeni kuisemea Kyela na Kyela tunaonekana na miradi inakuja. Lazima tumpigie makofi sana Mheshimiwa mbunge. Nitakuwa mchoyo wa shukrani bila kuwashukuru madiwani. Madiwani kwa sababu ndio mko field, mnafanya kazi chini kabisa pale, mkutana na watu moja kwa moja. Na washukuru sana madiwani kwa usimamizi mzuri wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM oyee. Niwaombe madiwani, mnapoenda kukagua miradi yoyote ya Chama cha Mapinduzi au miradi yoyote ya serikali ambayo inatekelezwa kwa chini ya utekelezaji wa ilani, mushirikishe kamati za siasa za kata husika. Mara nyingi nilikuwa nikisema neno moja kwamba hakuna mkubwa kuliko ni Chama cha Mapinduzi. Narudia tena, hakuna mkubwa kuliko ni Chama cha Mapinduzi, awe nani, awe Eliasi, awe nani, wote ni wadogo kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa ushirikishwaji wetu ndio huo utatupa nafasi ya sisi wote kufanya kazi kwa pamoja. CCM oyee. Lakini uchaguzi huu wa serikali za mitaa huko mikononi mwenu, viongozi wa chama. Nyinyi ndio mpendekeze watu ambao mna imani kwamba hawatatuangusha, ili tumsaidie Mheshimiwa DC kwa maneno aliyosema, sitaki kuyarudia. Mlete watu wanaochagulika na wanaokubalika. CCM oyee. Na mhakikishe kwamba kuwapata watu ni kufanya vikao vya chama ngazi zote, kusudi chama kionekane kiko hai. Mimi kuna mahali jana nilienda, nilikuwa naongelea mwenyekiti wa kijiji fulani, sitaki kumsema. Wakasema mwenyekiti aliyopo sasa hivi hafai, ila fulani anaweza. Kwa hiyo watu wameshaanza kutufanyia mchujo kabla sisi hatujafanya nini, hatujaenda. Na waachieni viongozi wa kata na kamati za siasa zenu za kata, watu mtakaopendekeza tutakaowasimamia kusudi wapeperushe Chama cha Mapinduzi vizuri kwetu. Napojua kwamba inapofika wakati wa uchaguzi viongozi hao wa serikali wanapogombea wanakuwa mikono nyuma, lakini wakishapata wataona sisi hatuna maana tena. Lakini sisi ndio wenye serikali, msitishike, mfanye kazi kwa kushirikiana. Naipongeza sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa ambayo wameleta hapa. Mimi sio muumini wa mambo kurudia rudia, lakini DC kaongea kwa ufasaha sana kuishukuru serikali na kushukuru jinsi watu ambavyo wanafanya kazi, na kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi, kumshukuru mbunge wetu Ali Mlagila Kinanasi kwa kazi kubwa anayofanya ya kutuunganisha wanakyela. CCM oyee. Ametengeneza barabara kila sehemu, barabara nzuri. Ni kwamba mama anatupa hela, lakini msemaji wetu ni Ali Mlagila Jumbe Kinanasi. Lakini vile vile niwakumbushe tu ngazi ya kata kwamba tufanye vikao ili tuende na kushiriki vizuri. Nitakuwa sina maneno mengi sana ya kusema kwa sababu na imani mmechoka. Narudia tena kuomba msamaha kwa wale wote, lakini niwaombe wataalamu, mambo ambayo wanazungumza hawapigi porojo, kwa sababu tuna tendency kwamba CCM wao wanaongeaga tu. Naomba tuyafanyie kazi.